Kwa hiyo kukuta nywele kwenye chakula sio tatizo.
Tatizo nini?
Tatizo ni kujiuliza tu kwamba ile nywele uliyokuta kwenye chakula imetoka sehemu gani?
Mwanangu una maneno wewe. Sasa nisikilize, nimekuja kukuaga.
Ndio. Mie.
Jioni nitaondoka. Na kikao na Babu Loliondo tumeitwa tuchanganue kwamba tujue hii dawa ya hili gonjwa la sasa hivi.
Baba umekuwa mtabibu?
Ah, mimi kwani hujui mambo haya? Mimi mtabibi kote nimepita huko. Naona sio vizuri kuondoka bila kumwaga ndugu yangu, naye ni ndugu yangu.
Haya. Basi mguu wako mimi nimeuombea.
Sio mguu wangu. Sema safari yangu umeiombea.
Basi kesto yako, maana nikisema safari pia nitakuwa nakosea kwa sababu safari na kesto baba moja mama moja. Unasemaje?
Hapo sawa ndugu yangu.
Ehe.
Sema life imebana ndugu yangu kama suruali za masharobaro. Sikwambie mtu.
Angalia mtoto anavyowaka. Yaani kweli angalia mtoto sasa hapa tuliza mapepe.
Wewe acha nikamate mimi kwa sababu leo mimi naondoka.
Tuliza mapepe baba, yaani nataka nikuoneshe. Sister. Hello. Dada. Samahani kidogo. Tulia basi.
Ah, mzee mwenyewe.
Mambo.
Poa. Niambie.
Yaani kwa jinsi tunavyokuona kwani kuna mbwa. Uongo kweli?
Eh, wako.
Ah, na mimi naogopa mbwa.
Unaogopa maana anang'ata.
Sana. Ndio.
Niambie.
Vipi unasoma?
Eh, nasoma na ipi unasoma?
Ya, mimi nasoma nipo form 4.
Unasoma shule gani?
Kisutu pale, Kisutu.
Kisutu. Si shule ya wanawake.
Unajua majina mimi namchanganyaga changanyaga kidogo Jangwani, Jangwani.
Jangwani.
Yeah.
Hiyo pia shule ya wanawake. Kwa hiyo unasoma shule ya wanawake.
Baba, naona siku hizi unavaa sketi.
Corona imetawala baba.